Moja tu anachukua na kuja juu hapa, maisha yanaendelea.
Maana wote wana sifa za kuwa kocha wakuu.
Lakini si ashatoa angalizo la muunganiko jamani.
Hiyo haijalishi. Miezi mitatu anayosema, manake ligi inaenda miezi mingapi? 6.
Ligi inaenda miezi 10 inakuwa kwa sababu inaanza mwezi wa 8 inaisha mwezi wa 5.
Okay, sawa. Inaanza mwezi wa 8 inaisha mwezi wa 5. Unahitaji miezi mitatu. Miezi mitatu manake almost mechi 10 tunaongea hapo na kuendelea.
Lakini hii sasa ni huu ni mwezi wa 9 unajua.
Ligi haijaanza bado. Sawa, ikianza maana unahitaji mechi 10 timu ikae sawa. Mimi kwa uelewa wangu, kwa sababu zamani kuna mwalimu alishawahi kunifundisha kwamba at least timu iwe na miezi 9 ndio ikae sawa kuwa timu ambayo inatakiwa kuwa timu. Miezi 9.
Lakini sasa mwalimu akisema yeye ameomba miezi 3, si inawezekana kuna namna ambacho kuna jinsi ambavyo anaweza akafanya kila kitu kikakaa sawa sawa.
Hiyo yani, hiyo ni minimum, na yeye ameomba hivyo ili kupunguza pressure. Lakini ukiangalia sasa hivi kwa hiyo miezi mitatu unavyoiona Yanga, kama itapata matokeo itapata matokeo kwa sababu ya mchezaji mmoja mmoja binafsi ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo. Na ukiangalia Yanga mpaka sasa hivi wachezaji hao wanao.
Unajua, kwa kuongezea, wakati Jurgen Klopp anakuja Liverpool aliomba miaka 4 ili aweze kudeliver title. Kama unakumbuka. Jurgen Klopp aliomba miaka mingapi? 4. Na ndo kwenye mwaka wa 4 Klopp ndo akadeliver Premier League title. Si umenielewa? Kwenye mwaka wa 4 ndo akadeliver hiyo kitu. Lakini kwenye hiyo miaka 4 sio kama alikuwa anapita empty handed, yani sio kama alikuwa ashindi kitu ndani ya hiyo miaka 4. Alikuwa anashinda vikombe vingine vingine na timu kufika katika hatua ambazo zinaridhisha. Ndio maana watu walikuwa wananyamaza kimya kwa sababu progress walikuwa wanaiona.
Wanaiona ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikatoa angalizo kwamba muda ambao kaomba Nabi ni mchache sana. Huo ni muda mdogo sana, miezi 3. Lakini hiyo miezi 3 unayozungumzia wewe inatakiwa iwe backed up na matokeo. Yaani ndani ya miezi 3 Yanga pia iwe inapata matokeo. Hata hii Simba ambayo tunaitolea mfano na kuizungumzia kama ndio timu ambayo inacheza vizuri Tanzania, ilihitaji zaidi ya misimu 2. Sijui umenielewa? Kuna misimu takriban 3 ambayo Simba alikaa bila kuwin chochote na hata international alikuwa endi. Misimu takriban 3. Alikuwa anajitengeneza ndani ya misimu yote hiyo 3. Isipokuwa tu haikusemwa kwamba tunahitaji muda huu na muda huu. No, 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 iko tofauti. Nikija kwenye engo ya makocha ambao wameongezwa kwa Yanga, tunazungumzia Zahera pamoja na Kaze. Mimi naweza nikaa niko tofauti kidogo. Lakini naelewa kwa nini wameongezwa. Ila naweza nikayatoa changamoto kwa uongozi wa Yanga au kwa wapenzi wa Yanga na mtu mwingine yote ambaye anafuatilia Yanga. Umeelewa? Lengo la Yanga kuongeza wale makocha pale ni kuongeza value kwenye technical bench yao.
Yeah.
Kuongeza tunasema technical ability kwenye benchi yao, kuongeza thamani kwenye benchi yao. Naelewa sana. Na naelewa kwa maana yake wanaongeza wigo wa taaluma katika benchi lao na kuhakikisha kwamba timu inakaa katika misingi imara. Swali langu la msingi, kwa nini wale wawili ambao walishakuwepo ndani ya Yanga na wakaondoka? Mwinyi Zahera alikuwepo Yanga na ndo kipindi ambacho Yanga kidogo ilijitahidi kufanya vizuri. Let's be honest.
Ndio.
Lakini katika kipindi ambacho pia Yanga ilikuwa inapitia wakati mgumu sana kiuchumi, kila mmoja anafahamu hilo. Ndo kipindi kile mpaka michango inaenda nini na kila kitu kama hicho kwa kinaenda.
Naweza hapo nikaongezea makapu alikuwa anapita uwanjani, unaona makapu yale wanachangisha.
Yes, of course. Hawakuwa vizuri kiuchumi kwa wakati ule, ilikuwa timu inapita katika ukata ukata, lakini alijitahidi kufanya vizuri.
Ndio.
Ila level ya ushindani wa ligi wakati ule na sasa ni tofauti.
Ndio.
Wakati ule unazungumzia Yanga ambayo Starman alikuwa ni Ibrahim Ajibu ambaye ameenda Simba ndani ya miaka 2, ukikusanya mechi alizocheza sidhani kama zinafika 10. Hiyo ndo level ya competition kwa namna gani imeongezeka. Na squad pia ya Yanga imedevelop pia kwa kiasi kikubwa kutokea wakati ule mpaka hivi sasa. Zahera huyu alikuwa technical director Gwambina.
Wewe una mashaka na Zahera?
Nisikilize mkali.
Ndio.
Nikimaliza utaelewa. Zahera alikuwa technical director Gwambina.
Yes.
Gwambina FC, ndio.
Si ndio? Gwambina ameshuka daraja.
Ndio.
Right. Je, malengo ya Zahera kuwepo Gwambina alifanikiwa? Na kabla msimu haujaisha Zahera alikuwa haonekaniki Gwambina.
Aliondoka.
Hatukujua nini kilimuondosha. Why? Ile ni Gwambina, hii ni Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Gwambina. Unaenda kupewa kitengo kikubwa ndani ya Yanga, unaenda kubuild hicho. Kwa Yanga wamefanya chunguzi yao kwa makini kabisa, naona Zahera is the right person ya kufanya hiyo kazi. I don't know. Lakini nikija kwa Cedric Kaze, ni miezi michache tu tangu kaondoka Yanga. Uongo kweli? Ni msimu
Aliondoka kutokana na matatizo ya kifamilia.
I don't buy it. Ni matokeo, let's be honest, ni matokeo ndo alimfanya Cedric akaondoka ndani ya Yanga. Umeelewa?
Kwani Kaze alifeli Yanga? Kwa namna kwa katika kipindi cha muda wake aliyokuwepo Yanga, unaamini Kaze alifeli ama ilikuwa ni mihemko tu wakati mwingine hizi klabu zetu ambazo wanazifanya?
Bro, kwani Mkai unaamini kwamba Yanga ilipoteza ubingwa chini ya Kaze?
Siamini hivyo kwa sababu hajamaliza msimu.
Kwa sababu alikaa muda gani? Alikaa muda mchache sana.
Kwa sababu hajamaliza msimu.
Ya, nawaelewa point yenu. I'll tell you why, kwa nini mimi nasema Yanga ilipoteza ubingwa chini ya Cedric Kaze.
Ndio. Na Kaze alipoteza mechi mbili tu.
Subiri.
Mechi dhidi ya Coast na Polisi Tanzania.
Yes. Yes, nakubaliana na unachokiongea.
Ndio.
Kaze chukua Yanga ilikuwa ikiwa haijapoteza mchezo.
Chini ya Zlatko.
Si ndio?
Ndio.
Yanga chini ya Kaze imepoteza michezo mingapi?
Miwili.
Miwili.
Ndio.
Yanga chini ya Kaze imesare michezo mingapi?
Almost 10. Ndio.
Umeelewa? Yanga chini ya Kaze imepoteza gap la pointi ngapi dhidi ya mtu ambaye alikuwa anamfuatia ambaye kuja kuwa bingwa Simba? Piga calculation zako.
Sawa, lakini je, amemaliza msimu?
Umeelewa? No. Kuto kumaliza msimu Mkai iko hivi.
Unajua nini? Unajua nini? Ungempa nafasi mtu umhukumu amemaliza msimu, lakini kupoteza mechi mbili na sare unamhukumu?
Mkai. Unajua kwamba kuna wakati ambao kwenye ligi ilikuwa inaendelea, Yanga alikuwa ana tofauti ya gap ya pointi takriban 9 dhidi ya Simba.
Naelewa.
Unapotezaje hilo gap la pointi 9 na unaendelea kubaki kwenye timu?
Lakini Job, hatuwezi kurejea pale pale kwamba labda muunganiko wa timu kwa muda huo haukuwa sawa sawa.
How does it come?
Na ukumbuke pia Yanga ilikuwa inapitia katika kipindi cha kubadilisha makocha kila baada ya muda fulani.
Sasa statement yangu sikuwa nimeimaliza. Naendelea. Cedric Kaze ameondoka Yanga muda mfupi uliopita.
Yes.
Sawa, na akiwa kama head coach. Tutakuja kudiscuss hapa kwa nini Yanga aliondoka, kwa nini Cedric Kaze aliondoka Yanga kwa wakati ule. Na hakuna kitu kingine tutakachoongea hapa zaidi ya matokeo. Ni katika ule wakati ambao walikuwa wanaenda katika mzunguko wa pili wanaongoza ligi tena kwa gap kubwa tu la point, na wakaenda kupoteza kwa sare nyingi ambazo walizipata chini yake, na gap likawa covered pale na kila kitu hakikuwa sawa from there onwards. Sasa hivi kama ilikuwa imeshindikana as a head coach, leo anarudi as assistant coach ndani ya same club. Katika huu muda mfupi ambao Kaze ameondoka ndani ya Yanga na anarudi tena, sijui kama alikuwa na kibarua kwenye sehemu nyingine ndani ya huu muda mfupi. Bukuru atatueleza kwa sababu alikuwa Burundi, si ndio?
Bukuru, labda utatusaidia katika hilo.
Atatusaidia kwenye point hiyo. Sijui kama alikuwa kwenye kibarua ndani ya muda huu, na kama alikuwa kwenye kibarua au kama hakuwa kwenye kibarua ama la. Question yangu inakuja hivi: Kaze ameongeza kitu gani katika CV yake au ameongeza thamani gani kwa wakati huu mpaka anarejea tena kwenye same team ambayo alionekana kufail katika last season iliyopita? Point yangu ya msingi narudia, Yanga wanaongeza thamani kwenye benchi lao la ufundi na wanaongeza upana wa taaluma au wa mbinu ndani ya benchi lao la ufundi.
Tena ndio.
Lakini je, hawa waliowaongeza, are they the right person? Unajua swali hilo linakuja kutokana na nini? Linakuja kutokana na kwamba hawa ni makocha ambao walishawahi kupita hapa na hawakuwahi kufanikiwa ndani ya same same club. Kwa hiyo wanarudi tena kwenye same same club. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba wanarudi sasa hivi labda Yanga iko vizuri zaidi, labda iko vizuri kiuchumi, ina wachezaji wengi wazuri sasa hivi.
Kwani
Yes, I can understand, lakini are they the right person? Au je, hii ndio ilikuwa ni last option yenu kabisa? Mmejiridhisha kwamba you did not have option nyingine zaidi ya hii mliokuwa nayo? Is this your best option? Maana yake ni nini? Mkisema yes, tuna take it, tunapokea kwamba okay, hii ni best option ambayo mlikuwa mko nayo. At the end of the season, msimu utakapoisha, tutakuja tena kuulizana pale mtakapoanza kufukuzana, tutaanza kuulizana, okay, mlisema hii ni right choice yenu, then nini kimeenda tofauti?
Tena hapa na Polisi Tanzania natazama alikuwa ni sare ya goli 1-1 ugenini tena.
Sawa tu, labda tuende kwa Bukuru kwa haraka haraka, muda nao pia ukiwa unakwenda.
Japo natamani kidogo nitengeneze hoja na Jojobo ele Bukuru.
Wewe ni mchokozi sana, unajua ukimchokoza Job anaendelea tu kufunguka. Tunakuja kwako Bukuru, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unafanya vizuri sana, lakini tunamtazama sasa kocha ambaye anatokea sehemu ambayo unatokea wewe, Burundi. Alikuwa na kazi yoyote labda huko kocha Kaze, na ni kocha ambaye anazungumzwa kwa namna gani labda?
Na alikuwa Burundi au alikuwa Canada?
Ya kwanza niseme kwamba kwa upande wa Cedric Kaze kwa Burundi tuseme ni miongoni mwa makocha ambao wanakubalika sana, lakini baada ya kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga hakuna timu yoyote ambayo alikwenda kufundisha. Na nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nazungumza naye, nilikuwa namuuliza vipi utaweza kuelekea katika klabu ipi, akasema kwamba kwa sasa acha kwanza niache mambo ya ukocha nipumzike kwanza kidogo, kutokana na pressure ambayo aliweza kuipata akiwa katika klabu ya Yanga. Miongoni mwa makocha ambao pia walikuwa wanahusishwa na kuweza kuelekea katika klabu ya Aigle Noir, lakini baadaye mambo hayakuwa vizuri kwa sababu ya kipato au kutokana na pesa ambayo alikuwa anahitaji. Lakini sema kwamba kwa sasa hakuna timu yoyote ambayo alikuwa anayefundisha. Na kuhusiana na makocha ambao waliondoka katika klabu ya Yanga lakini baadaye wakaja kupata vibarua ni Vladimir ndio ambaye ameweza kuelekea katika klabu ya Kiyovu.
Niyonkuru.